Wanaosema ya kwamba Al Ahly akifika hatua kama hizi huwa anabadilika. Yaani Al Ahly wa kwenye makundi anakuwa tofauti, anapofika kwenye hatua kama hizi huwa anabadilika. Na sisi Simba tunasema Al Ahly akibadilika na sisi tunabadilika naye, anakaa Benjamin Mkapa.
Usisahau kununua tiketi yako shilingi 5,000 tu. Tunakwenda kumnyanyua Ahly. Sogea kwenye jezi, nunua tiketi yako. Unakosaje kuwa na kichinjio? Tunakwambia afe Mang'ati, afe Masai, tuna shida na nusu fainali.
Yaani tunaweka wazi kwamba Al Ahly akibadilika kama ambavyo wanasema huwa anabadilika kwenye hatua kama hizi za robo fainali, na sisi tunabadilika naye. Simba ya kwenye makundi sio Simba ambayo itakwenda kucheza hatua ya robo fainali. Itakuwa ni Simba mpya, itakuwa ni Simba bora, itakuwa ni Simba ya hatari, Simba ya kutaka nusu fainali.
Wewe usimdharau Simba wakati mgani hujavuka. Usimdharau Simba wakati mgani hujavuka. Wataondoka moja moja, wala bwana lia, wataondoka moja moja, wataondoka moja moja, wataondoka moja moja, wataondoka moja moja. Usimdharau Simba wakati mgani hujavuka. Usimdharau Simba wakati mgani hujavuka. Wataondoka moja moja, wala bwana lia, wataondoka moja moja. Ukicheza vipa vipa, ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tujiandae na hii vita. Hii vita tunapaswa kupambana kweli kweli. Tunapaswa kujitoa mahanga kweli kweli. Tunapaswa kuweka rehani maisha yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi tarehe 29. Ni vita ngumu, ni vita kubwa, ni vita nzito, lakini insha Allah tutakwenda kushinda. Na sisi malengo yetu ni kuimaliza hii mechi Benjamin Mkapa, na hilo linawezekana.
We Simba sio paka, Mwarabu usijogope. Simba sio paka, Mwarabu usijogope. We Simba sio paka, Mwarabu usijogope. Simba sio paka, Mwarabu usijogope. We usiombe kutane na kikuacha ukachinje kuku, usiombe kutane naye. Haya, usiombe kutane naye. Haya, usiombe kutane naye. We Simba sio paka, Mwarabu usijogope. We Simba sio paka, Mwarabu usijogope. Usiombe kutane naye, wacha ukachinje kuku, usiombe kutane naye. Ukicheza vipa vipa, ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni mechi nzito, lakini hakuna jambo zito wana Simba tukiamua kusimama imara. Mwacheni apite. Ni mtu ni swaumu.
Hakuna jambo zito mbele ya mnyama Simba Sports Club. Tukiamua kusimama imara, tukiamua kusimama thabiti, tukiamua kuunganisha nguvu wana Simba, hakuna wa kutushinda Benjamin Mkapa. Na ndio maana tuko hapa kwa wekundu wa Feri kuwaambia matawi yote, kuwaambia wanasimba wote kwamba kila mmoja anapaswa kuunganisha nguvu, kila mmoja anapaswa kufanya kazi yake ipasavyo kuhakikisha kwamba Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Kwa nguvu tuliyokuwa nayo wana Simba, kwa ubora tuliokuwa nao wana Simba, kwa wingi tuliokuwa nao wana Simba, tukisimama imara, tukisimama sawa sawa, hakuna wa kutuzuia Benjamin Mkapa, hakuna wa kuzuia Simba kwenda nusu fainali. Tusimame thabiti wana Simba, tushikamane kweli kweli. Al Ahly tunamzika hapo kweupe Benjamin Mkapa.
Yeah, Waarabu watalia mama oh. Mama oh. Yeah, Waarabu watalia mama oh. Waarabu watalia mama. Yo, mnyama kajipanga mama oh. Kulinda heshima mama oh. Mnyama kajipanga mama yeah, kulinda heshima mama yeah, Waarabu watalia mama oh. Waarabu watalia mama. Yeah, Waarabu watalia mama oh.
Wote nchi nzima, wana Simba wote duniani tulipo, tupambane, kila mtu na uwezo wake, twende tukamtoe Al Ahly, na hili linawezekana sana. Na wala usisubiri kutumwa, na wala usisubiri kuambiwa. Nenda kafanye kazi yako mwana Simba, twende tukamtoe Al Ahly. Furaha tutakayoipata kwa Simba kwenda nusu fainali inakuwa ni furaha yetu sote, sio furaha ya Mangungu, sio furaha ya Mo, sio furaha ya Try Again, ni furaha yetu sisi wote wana Simba. Tutaingia hapa soko la Feri siku ya Jumamosi kifua mbele, kila mmoja anajitanua, tumepata ushindi siku hiyo. Hasa ushindi mbele ya timu aina ya Al Ahly haupatikani kwa bahati mbaya, unapatikana kwa kufanya kazi vilivyo, kazi sawasawa. Al Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Tusimchukulie poa hata kidogo. Al Ahly ni mpinzani mgumu kweli kweli, na hii mechi ya tarehe 29 ndiyo mechi bora kwa hatua ya robo fainali, kwa sababu inamkutanisha bingwa mara zote wa Champions League, inamkutanisha bingwa mtetezi wa Champions League na inamkutanisha timu namba 5 kwa ubora barani Africa.
Haya naona unajishobo. Haya naona unajishobo sitaki shobo. Baba nauliza kwani ulijui chama? Nasema kwani ulijui chama? Nasema kwani ulijui chama? Nikiwa na Simba yangu sipendi dharau. Haya nikiwa na Simba yangu sipendi dharau. Oya naona unajishobo sitaki shobo. Baba nauliza kwani ulijui chama? Nasema kwani ulijui chama? Kwa mcheza kuimba vimba ukicheza na Simba.
Tiketi zipo. Sogea hapa pembeni, njoo ununue tiketi yako. Hapa unanunua tiketi 5,000, unanunua jezi 15,000, unaondoka hapa umeng'aa huko ngali ngali kwa ajili ya kwenda kumchinja Mwarabu.
Ndugu zangu wana Simba, kwenye kumalizia malizia ili mambo mengine yaendelee, nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu wa hali ya juu kuwaalika na kuwaita uwanjani siku ya tarehe 29.
Tarehe 29 ni mechi ambayo inatuhusu sana sisi mashabiki wa Simba. Tumecheza mechi nyingi na tumecheza robo fainali nyingi, lakini hii ndiyo robo fainali bora, ndiyo robo fainali yenye hadhi zaidi kuliko robo fainali zote. Itakuwa ajabu ya Rahman, shabiki wa Simba, hasa wale wa Dar es Salaam, umeamua tu kutokwenda uwanjani. Yaani kama hauendi ama hauji kuiona mechi ya Simba na Al Ahly, robo fainali ya kihistoria, jiulize wewe ni Simba wa aina gani na utaenda mechi gani kama hauendi kuangalia mechi hii.